Ah,
Ndio, unataka nini Emily?
chakula chako
Niweke hapo nje, nitakuja kula baadaye.
hapo kwa benchi.
Eh, weka hapo nje.
Mume wangu wenyewe huku
Nini tena?
wenyewe. Ah, njoo mpenzi. La habibi, njoo ujidai mwenyewe. Njoo basi mwenzangu, haraka basi.
Si nimesikia sauti ya Emily hapa.
Ah, achana naye huyo. Njoo basi ukae. Wali mwenyewe mtamu, wauonaje?
Hebu ngoja. Wewe unajua kabisa leo si zamu yako. Na wewe unaniletea chakula, mbona unafanya hivi?
Mume wangu, nitawezaje mimi kula bila wewe? Siwezi. Tena hiki nitaka nikulishe mimi mwenyewe. Mahaba ni uwe, wakionaje? Nataka nikupe mapishi mume wangu. Yaani chakula ni kitamu. Ha.
Tamu.
Chakula kitamu hicho. Ha. Eh.
Jamani mume wangu, lakini mbona unapenda kunifanyia hivi? Yaani chakula changu hata tonge moja hujagusa. Kwa nini mume wangu?
Hakina sura.
Kimya, sogea na wewe.
Sasa mimi nina
Lakini leo ilikuwa ni zamu yangu mume wangu.
Sasa nini? Sasa kama ni zamu basi tumbo pia lina zamu.
Lakini mume wangu hayo yote hayataka wewe bwana.
Hebu toka hapa. Toka! Toka tutaongea. Ifike hapa hivi. Toka hapa. Hayo tu aleta wewe hapa. Na mimi ninakwambia shika chakula chako hicho. Mimi ninakwambiaje?
Mume wangu.
Mimi ninakwambia leo si zamu yako, lakini wewe umelazimisha tu hapo.
Sawa, usijali. Endelea kula nawe. Mume wangu, nilikuwa naomba mlipie Ana karo ya shule.
Mimi nilijua tu. Ah, toka. Nilijua tu haja nayo wewe. Yaani kujibembeleza bembeleza na kujileta leta na kujibembeleza mbele yangu. Mimi nilijua tu kuna sababu hapa.
Mume wangu.
Toka hapa.
Hala.
Ah, naka atakuja niua. Siti, leo ni zamu yako, ningoje huko. Siti.
Emily,
Na mama,
una nini mwanangu?
jana usiku nilikusikia kwa chumba chako unalia, na yote inatokana na jana, na pia haya masuala yote yanayotokea hapa ndani. Ila kwa nini baba anatuchukia kiasi hicho?
Mwanangu, wala babako hatuchukii, ila tamaduni ndizo zinazomtatiza babako.
Tamaduni? Tamaduni zipi mama?
Ukaa ukiishi ukijua kwamba sisi wa Afrika ni lazima mwanaume mwenye umri wa makamo awe na mtoto wa kiume, hata kama awe kilema, tena ni lazima awe naye. Isitoshe, babako ni mtoto wa pekee kwenye familia yao, Hivyo basi lazima apate mtoto wa kiume, na hilo ndilo linalomtatiza babako mwanangu, na si jambo lingine. Si kwamba tuchukie mwanangu. Nyamaza basi, usilie.